Nchi 10 za Afrika zinazoongoza kwa kuingiza pesa nyingi kupitia muziki kwa mwaka 2024. Muziki barani Afrika umeendelea kukua kwa kasi na kuvutia mashabiki wengi duniani kote. Mwaka 2024 umeleta mafanikio makubwa kwa wasanii na sekta ya muziki kwa ujumla. Tasnia ya muziki barani Afrika inaendelea kukua kwa kasi na wasanii wengi wameweza kuvuka mipaka na kupata umaarufu duniani. Nchi kadhaa zimejipambanua kwa kuwa na mapato makubwa zaidi kutokana na muziki, zikiongozwa na wasanii wenye vipaji vikubwa na ubunifu wa hali ya juu. Katika video hii tutaangazia nchi 10 zinazoongoza kwa mapato ya muziki barani Afrika na jinsi wasanii wao wanavyochangia katika ukuaji wa sekta hii muhimu. Na hii ni orodha ya nchi 10 zinazoongoza kwa kuingiza pesa nyingi kupitia muziki kwa mwaka 2024. Namba 10, Cameroon, ambayo inaingiza takriban dola milioni 6 kwa mwaka. Wasanii maarufu na wanaowakilisha vyema katika nchi ya Cameroon ni Stanley ENOW na Charlotte Dipanda. Sababu za mafanikio ni muziki aina ya makosa na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 9 ni DRC Congo, ambayo inaingiza takriban dola milioni 10 kwa mwaka. Congo DRC imeendelea kuwa na wasanii wenye vipaji vikubwa kama FALLY IPUPA na KOFFI OLOMIDE. Muziki wa Congo hasa aina ya sukusi umekuwa maarufu sana na umechangia kuongeza mapato ya muziki nchini humo. Sababu za mafanikio ya kimuziki nchini Congo ni muziki aina ya sukusi na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 8 ni Uganda, ambayo inaingiza takriban dola milioni 12 kwa mwaka. Uganda imepata umaarufu kupitia wasanii kama EDDY KENZO, BOBI WINE, Jose Chameleone na SHEEBAH KARUNGI. Muziki wa Uganda umekuwa ukikua kwa kasi na wasanii wake wameweza kuvuta mashabiki wengi, hivyo kuongeza mapato ya muziki. Sababu za mafanikio ya muziki nchini Uganda ni muziki aina ya Afrobeats na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 7 ni Senegal, ambayo inaingiza takriban dola milioni 18 kwa mwaka. Senegal imekuwa ikijulikana kwa muziki wake aina ya MBALAX na hip hop. Wasanii kama YOUSSOU N'DOUR na AKON wamechangia sana katika kuongeza mapato ya muziki nchini humo. Sababu za mafanikio ya muziki nchini Senegal ni muziki aina ya MBALAX na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 6 ni Ivory Coast, ambayo inaingiza takriban dola milioni 22 kwa mwaka. Ivory Coast imekuwa ikijulikana kwa muziki wake wa kipekee wa Capo Dikel na Zouglou. Wasanii kama DJ ARAFAT na Magic System wamechangia sana katika kuongeza mapato ya muziki nchini humo. Sababu za mafanikio ya kimuziki nchini Ivory Coast ni muziki wa Capo Dikel na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 5 ni Tanzania, ambayo inaingiza takriban dola milioni 28 kwa mwaka. Tanzania imepiga hatua kubwa katika sekta ya muziki, hasa kupitia wasanii wa BONGO FLAVOUR kama DIAMOND PLATNUMZ, HARMONIZE, ALI KIBA na RAYVANY. Wasanii hawa wameweza kuvutia mashabiki wengi ndani na nje ya nchi na hivyo kuongeza mapato kupitia mauzo ya muziki na maonyesho ya kimataifa. Sababu za mafanikio ya muziki nchini Tanzania ni muziki wa BONGO FLAVOUR na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 4 ni Kenya, ambayo inaingiza takriban dola milioni 35 kwa mwaka. Kenya pia imekuwa na wasanii wenye mafanikio kama SAUTI SOL na Khaligraph Jones. Muziki wa Kenya umekuwa ukikua kwa kasi na wasanii wake wameweza kuvutia mashabiki wengi, hivyo kuongeza mapato ya muziki. Sababu za mafanikio ya kimuziki nchini Kenya ni muziki wa Gengetone na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 3 ni Ghana, ambayo inaingiza takriban dola milioni 55 kwa mwaka. Wasanii maarufu kama Sarkodie na Shatta Wale wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa muziki nchini Ghana.
Sababu za mafanikio ya kimuziki nchini Ghana ni muziki wa Afrobeats na dancehall pamoja na matamasha ya kimataifa. Namba 2, Afrika Kusini, ambayo inaingiza takriban dola milioni 80 kwa mwaka. Afrika Kusini ni nyumbani kwa wasanii maarufu kama Black Coffee, Master KG na DJ Maphorisa ambao wamechangia sana katika ukuaji wa muziki wa house na amapiano. Muziki wa Afrika Kusini umekuwa na ushawishi mkubwa kimataifa na hivyo kuongeza mapato ya muziki nchini humo. Sababu za mafanikio ya kimuziki nchini Afrika Kusini ni muziki aina ya amapiano pamoja na ushirikiano na wasanii wa kimataifa. Namba 1 ni Nigeria ambayo inaingiza takriban dola milioni 120 kwa mwaka. Nigeria inaendelea kuwa kitovu cha muziki barani Afrika, hasa kupitia wasanii wake maarufu kama Wizkid, Davido na Burna Boy. Wasanii hawa wamefanikiwa kuvutia mashabiki wengi duniani kote na hivyo kuongeza mapato kupitia mauzo ya muziki, mikataba ya matangazo na maonyesho ya kimataifa. Sababu za mafanikio ni ushirikiano wa kimataifa, majukwaa ya kidijitali na matamasha makubwa. Muziki barani Afrika unaendelea kukua na kuleta mapato makubwa kwa nchi mbalimbali. Wasanii kutoka nchi hizi wameweza kutumia vipaji vyao na fursa zilizopo kujenga utajiri mkubwa na kueneza muziki wa Afrika duniani kote. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.